Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Lakini mwaka huu itakuwa balaa zaidi. Ndugu wanachama, tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kupandisha morali na nidhamu ya wachezaji wetu katika klabu yetu. Wachezaji wetu sasa wana nidhamu ya kutosha. Benchi letu la ufundi linafanya kazi kwa kushirikiana, linafanya kazi ambayo inastahili kufanyika kama benchi la ufundi, lakini pia wachezaji wetu wanaelewa majukumu yao na wanayatekeleza ipasavyo. Na jana shughuli mmeiona. Ndugu wanachama, uongozi wangu umefanikiwa kuondosha migogoro yote ambayo ilikuwa inatusumbua katika klabu yetu. Nataka niwaambie sasa klabu yetu ina wachezaji ambao wanamilikiwa na klabu. Si mwanachama, si mchezaji ambaye ni wa mtu fulani au wa kiongozi fulani au wa mwanachama fulani. Wote ni wachezaji wa klabu ya Simba na wanafanya kazi pamoja kwa upendo, kwa ushirikiano. Na bahati nzuri mwalimu anawapa nafasi wote. Ndugu wanachama wenzangu, tunazo changamoto nyingi zinazotukabili katika klabu yetu. Changamoto kubwa ndani ya klabu yetu ni kutokuwa na miundombinu, viwanja vya mazoezi, uwanja mkuu wa mechi, gym, hospitali. Hizi ni changamoto kubwa katika klabu yetu, lakini bodi ya wakurugenzi imeshaanza kuchukua hatua stahiki, na kama mnavyofahamu tumeanza kutatua moja baada ya moja. Shughuli Bunju imeanza. Mimi binafsi na mwekezaji wetu tunalisimamia hili kuhakikisha kwamba uwanja wetu ifikapo mwezi wa pili mwakani umekamilika. Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wetu waliopita ambao walianza mchakato wa kutafuta uwanja huu. Naomba niwataje. Wazo la uwanja huu aliyelianzisha yupo hapa, mpiganaji Hasano. Huyu ndiyo alianzisha wazo hili na Bwana Dani Manembe kama mnamkumbuka. Lakini pia uongozi wa Mzee Dalali nao ulitia nguvu jambo hili. Tunamshukuru sana Mzee Dalali.